Usimguse rais, huku usiende huku. Huku ukienda huku hatutakaa kimya. Huku usisogee. Wewe elekeza nguvu na shughuli zako kuwasemea wananchi wa Kawe. Nilitamani utuambie ni wananchi wa Kawe wangapi wameteswa. Nilitamani utuambie ni wananchi wa Kawe wangapi wametekwa. Nilitamani utuambie ni wananchi wa Kawe wangapi wameuawa. Nilitamani nisikie ni wamama wangapi wameuawa, wababa wangapi wa Kawe wameuawa na kutekwa. Lakini kwa kuwa ulisema Kibao alitekwa kwenye eneo lako pale Tegeta, mimi nataka nikuambie rais alishatoa kauli. Rais alishaviagiza vyombo vya uchunguzi na vyombo vya uchunguzi vinaendelea kuchunguza. Mimi nadhani kwenye hili tumwache rais aendelee kufanya kazi. Matukio yanauma, ni kweli tunaumia, na ndio maana rais anaongoza kutupa faraja na kututengenezea mazingira bora ya kutuganga na kutupitisha kwenye wakati huu mzito tulionao. Sasa tusimgeuke na kuanza kumbagaza, tusigeuke na kuanza kumsema. Hapana, rais ametimiza wajibu wake, rais amefanya kazi yake. Mimi naomba tu tusaidie. Kama una jambo binafsi na rais, hebu tumia taratibu zilizo rasmi ufikishe kilio chako. Huku unakokwenda huku, ninakushauri baba yangu, sio kuzuri, sio kuzuri kabisa. Ni vile tu watu hawataki kusema. Zilitoka video clip nyingi zinakuhusu, ukatoka hadharani ukasema sio mimi, wametengeneza. Ni sawa, tulikaa kimya kwa kuwa ni mpako mafuta wa Bwana. Tulikaa kimya kwa kuwa ni kiongozi. Tulikaa kimya kwa sababu tulijua wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana tukafunika kikombe, mwanaharamu akapita. Sasa huku unakotaka kwenda, hapana. Usitumie kivuli cha watu kuuawa, watu kutekwa, ikawa kama ni fimbo sasa ya kuanza kuwapiga watu ambao uliamini wangekupa uwaziri na wakakunyima uwaziri. Tusiende huko, tusiende huko. Mimi nakusihi kwa sasa, kama umeona maji yamefika shingoni jimbo la Kawe, itoshe tu kusema jamani, nawashukuru mlinipa heshima kwa miaka 5, sasa narudi madhabahuni kumtumikia Mungu. Tutakushukuru na tutakutakia kila laheri. Sisi wananchi tutatafuta mbunge mwingine, sisi wananchi tutatafuta kiongozi mwingine, lakini usiondoke kwa shari, kwa sababu una kesho yako. Ilinde sana kesho yako, ni ya muhimu sana kuliko leo yako ambayo imekwisha kupita. Mimi nakuomba, kama hata unafikiria kuhama chama na kwenda kugombea urais sehemu nyingine, usiondoke kwa staili hii. Ondoka tu kama walivyoondoka wengine ambao walikwenda upinzani, wakagombea urais, wakagombea na nyadhifa mbalimbali, wakakosa, wakarudi CCM, maisha yakaenda. Na wapo unawajua na historia zao zipo. Hawakuondoka kwa shari kama wewe unavyotaka kuondoka kwa shari. Ukiondoka kwa shari, rudi yako itakuwa ya mashaka sana. Najua una mawazo, najua una matamanio, najua una watu wanakutia moyo. Ndugu yangu Gwajima, wako watu walianzisha safari ya matumaini wakarudi CCM. Hapana, usiondoke kwa staili hiyo. Siasa za Tanzania unazifahamu. Mheshimiwa Mbowe amekaa gerezani miezi 8, akatoka straight kutoka gerezani akaenda mpaka Ikulu. Kilichofuata hapo alizungumza mwenyewe na alimuelezea mwenyewe Rais Samia alivyo, na alisema dhamira ya Rais Samia kulirejesha taifa na kuliweka taifa katika mustakabali wa maendeleo na kuwaunganisha Watanzania wote. Freeman Mbowe alisema mara baada ya kutoka gerezani, na alisema haya maneno. Sasa tusichukulie masuala hata ya Tundu Lissu kwa sasa kuwa mahakamani, tuviachie vyombo vya mahakama. Ni nani anayejua kesho yake?
Tuachie vyombo vya mahakama. Tusitumie matukio haya, tusitumie changamoto hizi kutujenga kisiasa. Mimi naongea na wewe kwa lugha nyepesi, naongea na wewe kwa heshima kubwa, naongea na wewe nikiwa na adabu, nikitambua wewe ni kiongozi, ni mbunge, nikitambua wewe ni kiongozi wa kiroho, nikitambua wewe ni baba, na ndio maana naongea na wewe kwa adabu na heshima. Basi heshima hii tunayokupa, tunakuomba leo, heshima hii na wewe umpe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama sisi tunavyokuheshimu.